Kwanza naomba nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa endelea kuniamini na kutuamini sisi tufanye kazi kumsaidia Mheshimiwa Rais. Na mimi ninachosema ni kwamba maelekezo ya Mheshimiwa Rais yako wazi ambayo ameyatoa katika maeneo mbalimbali, na mmeona kwamba ameshazungumza na makundi mbalimbali Tanzania, maelekezo yake yako wazi kabisa, Kiswahili kizuri kinaeleweka kabisa, si ndio jamani? Na tumesikia maelekezo ya Mheshimiwa Ummy Mwalimu ambaye anatusimamia sisi katika Wizara yetu ya TAMISEMI, lakini zaidi ya yote Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Amos Makalla ameendelea kutoa maelekezo. Sasa sisi ndio wasaidizi wao, mimi ni msaidizi wao. Kwa yale maelekezo ambayo tumepewa tunakuyatekeleza, lakini kubwa ni kwamba Mheshimiwa Rais ametuelekeza katika maelekezo ambayo anatoa tuendelee kuwa wabunifu. Kwa hiyo mimi na viongozi wenzangu tuko na waheshimiwa wabunge pale wilaya ya Kinondoni, lakini nipo na katibu tawala, viongozi wote wa idara, tuendelee kushirikiana kwa pamoja ili kuhakikisha kwamba ile ndoto ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan inafika kwa ajili ya wana Kinondoni, lakini na ndoto ya wana Kinondoni pia inatimia katika wilaya ya Kinondoni. Na kubwa ni kuhakikisha kwamba wana Kinondoni wanafanikiwa katika mambo mbalimbali ambayo wangependa kuweza kufanikiwa, na tayari njia ya Mheshimiwa Rais kashaitoa.
Asante.
Asante.
Mheshimiwa, labda tungependa kufahamu vipaumbele vyako kwa wilaya ya Kinondoni.
Asante. Vipaumbele vya serikali ambayo anaongoza Mama Samia Suluhu Hassan vinaeleweka kabisa na amekuwa akivieleza kuanzia mwanzo na mpaka sasa ameendelea kukutana na makundi mbalimbali. Hata sisi tumekuwa tukipewa maelekezo na yote ambayo tunapewa sisi na nyinyi mnayafahamu kwa kweli, labda nisirudie sana, mnafahamu ambayo Mheshimiwa Rais amesema yote ni kumhudumia mwananchi. Kwa hiyo key point pale ni kumhudumia mwananchi, na ukishika kwa mimi Kinondoni na viongozi wenzangu ni kuwahudumia wana Kinondoni ili Kinondoni yetu ifikie ndoto ambayo wana Kinondoni wanahitaji na malengo ambayo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ameyaweka katika serikali hii anayoiongoza.
Umezungumzia ubunifu, tuliona kule Temeke ulianzisha ile One Stop Jawabu ambayo ilikuwa inaleta huduma ya kijamii sehemu moja, na wanatemeke walisikia sana, ilifanya vizuri.
Ndiyo. Ndiyo.
Tutarajie kuona ubunifu huu mahali hapa?
Kabisa, kwa sababu tayari ndio kitu ambacho Mheshimiwa Rais amekizungumza tu ubunifu. Kwa hiyo tena kushinda ubunifu tunafanya kwa pamoja. Ni kama ilivyo kwenye kwa wanahabari vipindi, lazima mkae pamoja kama timu muweze kufanya ubunifu. Kwa hiyo ndio jambo ambalo tutalifanya kwa wana Kinondoni. Lengo ni kumhudumia mwana Kinondoni, na hiyo ndio ambayo Mheshimiwa Rais anataka, hiyo ndio ambayo Mheshimiwa Ummy Mwalimu anataka, na hiyo ndio ambayo Mheshimiwa Amos Makalla mkuu wetu mkoa anataka. Hata sisi wenyewe kama viongozi wa wilaya ya Kinondoni tunataka kuhakikisha kwamba mwana Kinondoni anapata kitu ambacho anafurahia kuwepo Kinondoni, anaona shughuli zake zinakwenda, uchumi unakuwa sawa sawa, huduma zinakuwa sawa sawa, miundombinu inakuwa sawa sawa. Ni mambo ambayo ya msingi yanatakiwa tuweze kuyafanya kwa kushirikiana pamoja na wananchi. Kwa hiyo sisi tuko tayari kuwahudumia wananchi wa Kinondoni.